Waandishi wa habari, leo ni siku muhimu kwangu, nafungua Lay Jewelers Upanga. Na siku ya leo na mkabidhi ubalozi Wolper. Karibu sana Wolper.
Asante.
Wolper ni mteja wangu wa muda mrefu toka nilivyoanza kufungua na ni mvaaji mzuri wa gold na silver. Nimependa kumchagua yeye kwa sababu sasa hivi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo najua kabisa atalipeleka mbali Lay Jewelers kuanzia sasa hivi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Leila Hassan Yusuf, ndo mmiliki wa Lay Jewelers na Lay Home and Hotel Appliance.
Na unadili hasa na vitu gani?
Nadili na uuzaji wa dhahabu na silver, nadili na uuzaji wa vyombo vya mahoteli, vya majumbani, nadili na kufundisha wafanyabiashara pia namna ya kufanya biashara, naleta vitu jumla na rejareja.
Okay. Na Jackie alikuwa anakuchangia hasa kwenye upande upi, hereni, cheni?
Ya, Jackie ni mteja wangu, yani akiwa na event yoyote lazima mimi nitamvalisha dhahabu, silver, yani ni mteja wa muda mrefu sana kwangu.
Okay, na haya maduka yamekuwa mengi sana. Yako ni dhahabu kwa asilimia ngapi? Yaani pure.
Yani ya kwangu dhahabu ni piwa 18%, 21 na 22.
Okay.
Ya, na tunafanya customize pia. Sasa hivi nina mafundi ambao tunatengeneza kila aina ya kitu unachokitaka kwa muda mfupi. Kama mliona pete za Jackie za harusi nilicustomize mwenyewe tukamtengenezea.
Pete za Jackie zilikuwa ni kiasi gani? Pesa kiasi gani?
Pete za Jackie wenyewe walitamani ziwe na stone na ziwe na diamonds, then nikawa nimewatengenezea, ili cost kama milioni 6.
Ah, oh, nice.
Wow. Okay, Jackie, karibu.
Okay, Lei, tunaomba utuambie, tunafahamu wigo wa biashara ya jewelries ni mkubwa sana nchini. Ushindani ukoje na umejipangaje kuhakikisha yani kumfanya mteja aje kwako na asiende sehemu?
Kiukweli ushindani ni mkubwa, lakini nachoshukuru Mungu, industry ya kuuza silver na gold Tanzania wanawake ni wachache. Among ya wanawake ambao walikuja juu sana kwenye hii biashara, nafikiri siwezi kujisifu, ni mimi, na ninawahudumia wanawake wenzangu vizuri kwa sababu najua style wanazozitaka na najua sasa hivi kitu gani kiko kwenye market. Nafikiri ndio kilichonifanya ninyanyuke kwa haraka. And then ina tabia ya kuuza pia bei nzuri ya kumsikiliza mteja, yani kutokana na budget alionayo basi mimi namhudumia mteja kutokana na kile alichonacho. Kwangu mimi mtu anapata cheni paka ya 150,000, mtu anavaa dhahabu.
Okay, serikali ya Tanzania inafungua wigo wa biashara hasa kwa wawekezaji. Unamwambia nini Samia?
Kusema ukweli kwa serikali yetu ya Mama Samia naishukuru sana kwa sababu vitu vingi sasa hivi vimekuwa wazi. Hata usafirishaji wa dhahabu kupeleka nje ya nchi, kuleta Tanzania, kuongeza mafundi, yani kila kitu kimekuwa kiko so easy. Kwa hiyo tuna enjoy kwenye industry ya watu wa madini, tuna enjoy sana sasa hivi.
Okay, labda kwa mteja wako ambaye pia anatamani kuja hapa, unaweza ukampa location kama labda anatoka labda Magomeni au anatoka Kariakoo, anafika wapi?
Yeah, kwa wateja wangu wengi wanaonifahamu kupitia online Lay Jewelers ambayo iko Instagram, nauza paka mikoani natuma, lakini kwa sasa hivi kwa wakazi wa Dar es Salaam tupo Upanga hapa Morogoro Road. Ukifika kwenye kituo cha mwendo kasi unaingia barabara ya Mazengo, tuko nyumba namba 3.
Okay.
Na duka sasa hivi liko barabarani kabisa, kila mtu akipita analiona.
Sawa.
Jackie.
Karibu.
Karibu Jackie.
Asante, nashukuru.
Kuwa balozi wa vitu vya thamani kama hivi vikubwa sana. Ukizungumzia dhahabu unazungumzia madini ambayo hayashukagi thamani siku zote. Tuambie tu unajisikiaje?
Okay, najisikia vizuri first of all. Najisikia wa thamani, najiona wa thamani kwa sababu ni vitu vya thamani. Lakini pia mnamuona dada yetu, lazima atafute mtu wa thamani kwa sababu yeye ni mtu wa thamani. Though nafurahi kwa sababu ni mtu wa dini, ni mtu ambaye ni msikivu, mshauri mzuri. Ogopa mteja, nimeanza kuwa mteja 2017 kitu kama hicho.
Yeah, toka nimefungua duka.
Yeah, 2017, lakini still bado nimezidi kuwa mteja, na kwenye harusi yangu pia nimemfikiria yeye, kwa sababu sometimes unaweza ukaenda sehemu ambazo feki feki ukawa hujapewa dhahabu ile piwa, lakini huyu kwa ajili namwamini miaka mingi na ni mtu ambaye sio mtu wa kudelay kitu chochote ambacho unakiona kwenye mtandao ukagoogle unachokitaka, ukimpa anakutengenezea kama kilivyo, na ukimpa kama ni siku 10 10, yani anaenda ndani ya muda. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefurahi kufanya naye kazi, lakini pia nimefurahi kuona thamani yangu na kuona umuhimu wa kunifanya mimi kuwa balozi. Yeah.
Jackie, nini wito wako sasa kwa wafanyabiashara wengine kuweza kuiga kwa Lei kutokana na uaminifu wa bidhaa zake?
Wafanyabiashara wengine Waige kutokana na watu siku hizi ni wajanja, dunia imepanuka, hakuna janja janja kwenye biashara my dear. Unapomwagizia mtu, mteja anapokuagizia kitu kwa muda na wakati sahihi, ukimfikishia, ile biashara yenyewe inajitangaza. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi waige uaminifu wa Lay na waige kumfikishia mteja kitu kwa wakati. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa zaidi, lakini pia punguzo la bei. Yaani wewe hujawahi kuvaa dhahabu, lakini hata mama ntilie unaweza ukajichanga ukavaa dhahabu ya 150,000. Wewe ulishaenda wapi ukapata dhahabu ya 150,000? Kwa hiyo ni mfanyabiashara wa kuigwa na pia inspiration kwa yule mwanamke ambaye anahisi kabisa kwamba mimi mtoto wangu wa kike, huyu binti yangu naweza kumnunulia vihereni, sio naelewa, vihereni kutoka kwa Lay, cheni kutoka kwa Lay. Kwa hata mfanyabiashara mdogo tu anaweza kuja kumspoil mtoto wake, anaweza kuja kumspoil mke wake. Kwa hiyo hivyo,
Okay, sawa. Mimi na swali kwa madam pale. Kuna kipindi Wolper aliposti mtoto wake amemvesha dhahabu. Watu waliongea sana, sijui mtoto wa kiume unamvesha dhahabu na nini. Unaweza ukaita sawa kwamba ni kweli watoto wa kiume hawafai kuvaa dhahabu?
Na kwa upande wa dini sisi Waislamu hawafai, lakini kwa sehemu nyingine wanavaa. Mfano kama mimi masaa wengi nawavalisha kina Romi, kina Diamond, kina nani, wanakuja na wauzia vitop hereni, pete nini, wanavaa.
Okay. Kitu gani kingine cha dhahabu Wolper unatamani kumiliki kuwa nacho? Maana naona una hereni, una cheni, una kitu gani? Naona kwenye meno yako humo
yani sikufichi, mimi ni wa dhahabu. Yani ingekuwa ni uwezo wangu, vitu vingi sana ningefanya dhahabu, kwa sababu mimi napenda dhahabu na enjoy dhahabu, na nikifanya kazi kwa bidii najua kabisa kwamba hichi kipasenti changu nilichopata naenda kuweka kwenye dhahabu. Kwa hiyo mimi napenda sana dhahabu. Ndio maana hata nilipomvalisha mtoto wangu wa kiume watu wakanifokea sana kusema kwamba sio vizuri na nini. Of course lazima usikilize watu wazima, watu wakubwa waliokuzidi, lakini mashallah, alhamdulillah nimepata binti wa kike na sasa hivi kaja kutoga tayari kuanzia miezi mingapi amekuja kutoga kwa dada yetu hapa.
Yeah.
Nimeshamtoga, nimeshamnunulia hereni, shamnunulia cheni. Kwa hiyo sasa nimepata binti ndo atavaa dhahabu kweli kweli.
hizo kwenye meno ni dhahabu ama ni nini?
Hii ni diamond. Kuna stone fulani hivi ambazo ziko special kwa ajili ya meno.
Kwa haraka haraka huko hapo umeweza kama umevaa shilingi ngapi?
Yeah. Hapa
Hapo yani kuanzia mkononi,
nitapiga mahesabu nitakwambia, lakini ni thamani kidogo, roughly
Roughly kama 12. Yeah, kama milioni 12 hivi.
milioni 12.
ukitoa pete.
Yeah.
Ah, okay.
Ukitoa pete
Yeah.
Okay.
ambao ni hesabu yake ni nini na nini sasa?
Milioni 12.
Ni hii na hii
Hii hapa shilingi bei gani?
ni full set.
Ah, full set.
Hii ni full set na gram kama 60 70.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Ni kama
Gramu 60 kama.
Yeah.
12, 13 kasoro.
Yeah, 13 kasoro.
Sasa kama stylish wale, vitu gani ambavyo huwa unazingatia hasa katika masuala ya mavazi, muonekano wako?
Nazingatia kupendeza. Nazingatia kupendeza sana na kuwa msafi. Yaani mi ni msafi kweli kweli yani. Kwa hiyo mi nazingatia usafi, na sasa hivi yani mtakaponiona mtakuwa tu mnaniona shingoni hapa nang'aa sana. Kwa sababu kuna silver, umeona? Kuna nini?
Tanzanite.
Tanzanite. Kwa hiyo nitakuwa navaa silver, tanzanite ili kuwaonyesha watu kwamba wanawake wanapambwa kwa maua. Umeelewa? Na maua yenyewe ndo haya. Kwa hiyo nitakuwa nazingatia sana kodi za cheni, hereni nzuri, saa nzuri, kwa sababu zote zinapatikana Lay.
Wolper, unawaambia nini mastaa wenzako ambao hawavai dhahabu, yani wanavaa cheap cheap?
Kila mtu na upendo na mapenzi yake, lakini nataka tu kuambia, unajua mwanamke ukivaa dhahabu kuna nuru fulani unakuwa nayo. Yaani dhahabu ina nuru.
Kweli.
Umeelewa? Kwa mwanaume silver pia ina nuru kwake. Kwa hiyo kwa mwanamke kuvaa dhahabu ni vizuri. So masta wenzangu kama kwenye vitu vyao wasivyopenda, basi naomba niwaambie leo wapende kuvaa dhahabu, kwa sababu dhahabu kwa mwanamke zina mvuto. Unanionaje?
Ah, unavutia mashallah.
Ehe, kwa hiyo dhahabu kwa mwanamke zina mvuto. Yaani kuna, sijui sijasoma sana dini, lakini Yani wana, yes.
Inavutia, mwili unakuwa laini mtoto wa kike.
Sijui, lakini yani iko hivyo. Labda unaweza kuelezea, si ndio? Ina mvuto, dhahabu ina mvuto kwenye nini. Kwa hiyo unatenga kiasi kidogo. Unajua look expensive. Unafanya kazi sana. Eh? Life is too short. Kwa hiyo kama una hela yako kujispoil dhahabu ni normal. Mtu wa kawaida anajispoil dhahabu, why not you star? Yani wewe star usijispoil.
Na uzuri sisi tunawekesha pia, tunaruhusu kulipa kidogo kidogo.
Yes, unaweza ukaja leo na 50,000.
So kila mtu umetamani seti ya hata ya milioni 5, milioni 6, tunazungumza na kupa term and condition, unalipia taratibu, unavaa dhahabu. Na kuna kipindi tulifanya hiyo kauli mbiu kwamba mwanamke dhahabu.
Yeah.
Watu wengi walivaa dhahabu.
Yes.
Tukiachana na Wolper, je, mume wake Rich Mitindo naye ni mteja wako? Kwa sababu mara mwisho nimefanya naye interview, nilimuuliza kuhusiana na pete alikuwa amevaa mkononi, akaniambia ni kama gharama ya bajaji
Yeah. Yeah, yes, Rich ana vitu vingi ya vitu vya dhahabu anavyovivaa.
Mpaka crown, sio bajaji tu, ana crown moja ya matata.
Yeah.
mkononi.
Okay.
Eh.
Lei, labda ungetuambia sasa, umempa Wolper ubalozi, tungependa kufahamu ubalozi ni wa muda gani, alafu kwa nini umemchagua Wolper na sio star mwingine?
Okay. Nimempa ubalozi sasa hivi ndani ya mwaka mmoja, Wolper atakuwa anaihudumia Lay Jewelers. Na uzuri wa Wolper nimempa kwa sababu atanishauri pia. Wolper ni mwanamitindo mzuri, ana testi fulani yani ambazo hata mimi atakuwa ataniambia ya Leila tufanye hivi, fanya hivi. Mfano kama toka alipoposti tu pete za harusi, tayari aliniambia da Leila kuna watu wanataka hichi, da kuna watu wanataka hichi. Na kuna kama utakumbuka 2018 kuna seti fulani za silver alizivaa sana Wolper. Yaani mpaka tuliziita seti za Wolper. Kila mtu akija anataka. So ni mtu ambaye ana wafuasi wengi ambao chochote atakachokivaa na wao wanatamani kuwa nacho. So kwa hichi kipindi chote mimi nitamtumia yeye kumvalisha seti nzuri nzuri ambazo watu wataziona, mimi niuze. Yaani na imani kabisa biashara yangu itakuwa sana kupitia yeye.
Nadhani twende ndani sisi.